Kutoka kituo cha mikutano cha Temple Square jijini Salt Lake, hiki ni kikao cha Jumapili asubuhi cha mkutano mkuu wa nusu mwaka wa 189 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, tukiwa na wanenaji waliochaguliwa kutoka kwa viongozi wakuu wenye mamlaka na maafisa wakuu wa kanisa. Muziki wa kikao hiki unatolewa na kwaya Tabernacle katika Temple Square. Matangazo haya yanatolewa kama huduma ya umma na Bonneville Distribution. Kutoa nakala upya kokote, kurekodi, kunakili au matumizi mengine ya mpango huu bila ruhusa iliyoandikwa ni marufuku. Rais Henry B. Eyring, mshauri wa pili katika urais wa kwanza wa kanisa, ataendesha kikao hiki.
Akina kaka na kina dada, tunawakaribisheni katika kikao cha Jumapili asubuhi cha mkutano mkuu wa nusu mwaka wa 188 wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Rais Russell M. Nelson, anayesimamia mkutano, ameniomba niendeshe kikao hiki. Tunatuma salamu na upendo wetu kwa wale wote ambao mnashiriki katika mkutano huu kote ulimwenguni kwa njia ya redio, televisheni, intaneti au matangazo ya satellite. Muziki wa kikao hiki utaimbwa na kwaya ya Tabernacle katika Temple Square chini ya uelekezi wa Mark Wilberg pamoja na Brian Mathias na Richard Elliot kwenye kinanda. Kwaya ilifungua mkutano huu kwa How Wondrous and Great, na sasa watatubariki kwa High on the Mountain Top. Maombi ya kufungua kisha yatatolewa na mzee O. Vincent Haleck aliyepumzishwa hapo jana kama mshiriki wa wale 70. Kwaya kisha itaimba A Child's Prayer.
Dear Heavenly Father,
Baba yetu mpendwa wa mbinguni, kwa furaha ya moyoni mwetu tumekusanyika asubuhi hii kukupa shukrani kwa kutuweka pamoja katika mkutano huu, kusikiliza ujumbe ambazo za viongozi wetu kutoka kwa viongozi ambao tunashukuru kwa nabii wetu mpendwa Russell M. Nelson. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba kwa mwongozo wako Roho Mtakatifu awe pamoja nasi asubuhi hii ili tuweze kujua na kutambua jumbe za leo na tuweze kuwafikia watu wengine, tuweze kubariki maisha yao. Tunapoendelea na mkutano huu wa kanisa, Roho Mtakatifu apate kuwa pamoja nasi. Tunaomba machache kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Sasa tutafurahia kusikia kutoka kwa Mzee Gerrit
Of the Quorum of the 12 Apostles. He will be followed by Sister Christina B. Franco, who serves as second counselor in the primary general presidency. Elder Dieter F. Uchtdorf of the Quorum of the 12 Apostles will then address
na wawili, kisha atatuhutubia.
Wapendwa kaka na dada zangu, mtoto wa msingi anajifunza kusali. Asante kwa herufi A, herufi B, herufi G. Sala ya mtoto inaendelea. Asante kwa herufi X, Y, Z. Baba wa mbinguni mpendwa, asante kwa namba 1, namba 2. Mwalimu wa msingi ana wasiwasi lakini anasubiri. Mtoto anasema asante kwa namba 5, namba 6, na asante kwa mwalimu wangu wa msingi. Ni yeye pekee ambaye amewahi kuniruhusu nikamilishe sala yangu. Baba wa mbinguni husikia sala ya kila mtoto na upendo usio na kikomo. Anatuita tuje tuamini na tuwe sehemu ya kupitia agano. Dunia hii imejaa mazigazi, njozi, kiini macho. Mengi yanaonekana ya kupita na ya juu juu. Wakati tunapovua vinyago, kujifanya kwetu, kutaka sifa au kutotaka sifa za watu, tamani zaidi ya makundi, tunatafuta zaidi ya uzuri wa bandia, uhusiano kupita au kutafuta kwa uchoyo vitu vya kidunia. Uzuri, kuna njia ya kutatua swala hilo. Tunapofuata amri kuu za Mungu kumpenda yeye na wale wanaotuzunguka kupitia agano, tunafanya hivyo si kama mgeni, lakini kama mtoto wake nyumbani. Msemo wa kale bado ni wa kweli. Katika kujikana nafsi zetu za kidunia katika kuwa wa maagano, tunapata na kuwa nafsi bora zaidi ya milele, huru, hai, halisi na kufafanua mahusiano yetu ya muhimu zaidi. Kuwa maagano ni kufanya na kuweka ahadi takatifu kwa Mungu na kwa sisi kwa sisi kupitia ibada takatifu ambazo zinaalika nguvu za kiungu zinazoonekana katika maisha yetu. Tunapoweka maagano katika hali yote, tunakuwa zaidi ya tulivyo. Kuwa maagano kunatupatia mahali, maelezo na uwezo wa kuwa. Kunaleta imani iletayo maisha na ukombozi. Maagano matakatifu huwa chanzo cha upendo kwa ajili ya na kutoka kwa Mungu, na kutokea hapo huwa kwa ajili ya na kwa sisi kwa sisi. Baba yetu wa mbinguni anatupenda zaidi na hutujua kuliko tunavyojipenda au kujijua. Imani katika Yesu Kristo na mabadiliko binafsi yanaleta rehema, neema na msamaha. Hivi vinafariji maumivu, upweke, udhalimu tunaopitia katika maisha haya. Kama Mungu, Baba yetu wa mbinguni anataka tupokee kipawa kikuu cha Mungu, shangwe yake, uzima wa milele. Mungu wetu ni wa maagano. Asili yake yeye huyashika maagano na kuonyesha rehema. Maagano yake yanadumu kadiri muda utakapokuwepo au dunia itakapokuwepo, au kutakuwa na mtu mmoja juu ya uso wake kuokolewa. Hatujakusudiwa kutangatanga katika mashaka na tuhuma, lakini kufurahia katika mahusiano pendwa ya maagano, imara zaidi kuliko kamba za mauti. Ibada na maagano ya Mungu yana mahitaji sawa kwa wote na ni binafsi katika fursa yake. Kupitia usawa alionao Mungu, kila mtu katika kila sehemu na umri anaweza kupokea ibada okozi. Haki ya kujiamulia hutumika. Watu huchagua kama watachagua ibada zitolewazo. Ibada za Mungu hutoa vibao elekezi katika njia yake ya agano. Tunauita mpango wa Mungu kuwaleta watoto wake nyumbani mpango wa ukombozi, mpango wa wokovu, mpango wa furaha. Ukombozi, wokovu, furaha ya Selestia vinawezekana kwa sababu Yesu Kristo alikamilisha upatanisho huu mkamilifu. Kuwa maagano na kutembea pamoja na kila mmoja kwenye njia yake ya maagano ni kubarikiwa kupitia kuwa wa maagano.
Kwanza, kuwa maagano kuna kiini katika Yesu Kristo kama mpatanishi wa Agano Jipya. Mambo yote yanaweza kufanya kazi kwa pamoja kwa faida ya yetu wakati tumetakaswa katika Kristo katika agano la Baba. Kila baraka nzuri na inayoahidiwa huja kwa wale wanaovumilia kwa uaminifu hadi mwisho. Hali ya baraka na yenye furaha ya wale wanaotii amri za Mungu ni kubarikiwa katika vitu vyote vya muda na vya kiroho, na waishi na Mungu katika furaha isiyo na mwisho. Tunapoweka maagano yetu, wakati mwingine tunaweza kuhisi tupo pamoja na malaika, na tutakuwa wale tunaowapenda na wao tubariki upande huu wa pazia, na wale wanaotupenda na kutubariki toka upande mwingine wa pazia. Hivi karibuni Dada Gong na mimi tuliona hali ya kuwa wa maagano katika hali yake katika chumba cha hospitali. Baba kijana alihitaji upandikizaji wa dharura wa figo. Familia yake ilikuwa imelia, imefunga na kusali kwa niaba yake aweze kupata figo. Wakati habari ilikuja kwamba figo ya kuokoa maisha yake ilikuwa imepatikana, mkewe kwa utulivu alisema, "Natumaini hiyo familia nyingine iko sawa." Kuwa maagano ni, katika maneno ya Mtume Paulo, tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Katika njia ya maisha twaweza kupoteza imani katika Mungu, lakini kamwe hapotezi imani na sisi. Inakuwa kama taa yake ya ukumbini siku zote inawaka. Anatualika twende au turudi kwenye maagano ambayo yanaonyesha njia yake. Anasubiri kwa utayari kutukumbatia hata wakati tunapokuwa tungali mbali. Tunapotazama kwa jicho la imani mfumo au nukta zilizounganishwa za uzoefu wetu, tunaweza kuona neema yake ya huruma na tumaini, hasa katika majaribu, huzuni na changamoto, na vile vile katika furaha yetu. Bila kujali ni mara ngapi tunajikwaa au kuanguka, kama tutaendelea kuelekea kwake, atatusaidia hatua kwa hatua. Pili, Kitabu cha Mormoni ni ushuhuda ambao tunaweza kuubeba mkononi mwetu wa kuwa wa maagano. Kitabu cha Mormoni ni kifaa kilichoahidiwa kwa ajili ya kuwakusanya watoto wa Mungu, kilichotolewa unabii kama Agano Jipya. Tunaposoma kitabu cha Mormoni, sisi wenyewe pamoja na wengine, iwe ni kimya kimya au kwa sauti, tunaweza kumuuliza Mungu kwa moyo wa ukweli na kusudi halisi, tukiwa na imani katika Kristo na kupokea kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu uthibitisho wa Mungu kuwa kitabu cha Mormoni ni cha kweli. Hii hujumuisha uhakika kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wetu, Joseph Smith ni nabii wa urejesho, na kanisa la Bwana linaitwa kwa jina lake, Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Kitabu cha Mormoni huzungumza kupitia Agano la Kale na Jipya kwenu mlio watoto wa Lehi, watoto wa manabii. Mababu zenu walipokea ahadi ya agano kwamba ninyi wa ukoo wao mngetambua sauti kama iliyotoka mavumbini katika kitabu cha Mormoni. Hiyo sauti mnayohisi mnaposoma inashuhudia ninyi ni watoto wa agano na Yesu ni mchungaji wenu mwema. Kitabu cha Mormoni kinatualika kila mmoja wetu, kwa maneno ya Alma, tuingie kwenye agano na Bwana kwamba sisi tutamtumikia na kushika amri zake ili atuteremshie Roho yake juu yetu zaidi. Wakati tunataka kubadilika kwa wema, jinsi mtu mmoja alivyosema, kuacha kuteseka na kuwa na furaha kwa kufurahia. Tunakuwa radhi kuongozwa, kusaidiwa na kutiwa nguvu. Tunaweza kuja kupitia agano kuwa pamoja na Mungu na jumuiya ya waumini waaminifu na kupokea baraka zilizoahidiwa katika mafundisho ya Kristo hivi sasa. Mamlaka ya ukuhani uliorejeshwa kubariki watoto wake wote ni kipimo cha tatu cha kuwa wa maagano. Katika kipindi hiki, Yohana Mbatizaji na mitume Petro, Yakobo na Yohana wamekuja kama wajumbe waliotukuzwa kutoka kwa Mungu ili kurejesha mamlaka yake ya ukuhani. Ukuhani wa Mungu na ibada zake zinafanya mahusiano duniani kuwa matamu na unaweza kuunganisha mahusiano ya agano mbinguni. Ukuhani unaweza kubariki kihalisia kuanzia kuzaliwa hadi kifo, kuanzia jina la mtoto mchanga na baraka ya kuweka kaburi wakfu. Baraka za ukuhani huponya, hufariji, hushauri. Baba alikuwa amekasirishwa na mwanawe mpaka hisia za msamaha za upendo zilipokuja wakati baba akimpa mwanawe baraka ya ukuhani.
Muumini pekee katika familia yake, msichana mpendwa, alikuwa hana hakika kuhusu upendo wa Mungu kwake mpaka wakati alipopokea baraka za ukuhani. Kote ulimwenguni, baba wakuu waadilifu hujiandaa kiroho kwa ajili ya kutoa baraka za baba mkuu. Wakati baba mkuu anapoweka mikono yake juu ya kichwa chako, anahisi na kuonyesha upendo wa Mungu kwako. Yeye hutaja ukoo wako katika nyumba ya Israeli. Yeye husema baraka kutoka kwa Bwana. Kama wazo, mke wa baba mkuu aliniambia jinsi yeye na familia yake hualika roho katika siku ambazo baba hutoa baraka za baba mkuu. Hatimaye, baraka za kuwa magano huja wakati tunapomfuata nabii wa Mungu na kufurahia kuishi katika maagano, ikiwa ni pamoja na ndoa ya maagano ya maagano ya ndoa huwa ya kiungu na ya milele siku tunapochagua furaha ya mwenza na familia zetu kabla ya kwetu wenyewe. Wakati mimi inapokuwa sisi, tunakuwa pamoja, tunakuwa wazee pamoja, tunakuwa vijana pamoja. Tunapobarikiana katika maisha ya kutojijali nafsi zetu, tunapata matumaini na furaha vikitakaswa katika maisha haya na ya milele. Wakati hali hutofautiana, tufanyapo yote tuwezayo vizuri kadiri tuwezavyo na kwa moyo wa dhati kuomba na kutafuta msaada wake kote njiani, Bwana atatuongoza katika muda na namna yake kupitia Roho Mtakatifu. Maagano ya ndoa huungana kupitia uchaguzi wa wote wawili wanaoyafanya, ukumbusho wa heshima ya Mungu na ya kwetu juu ya haki ya kujiamulia na baraka ya msamaha wake wakati kwa pamoja tunautafuta. Matunda ya kuwa maagano katika vizazi vya familia yanaonekana katika nyumba zetu na mioyo yetu. Tafadhali niruhusuni nielezee kupitia mifano binafsi. Wakati dada Gong na mimi tulikuwa tunapendana tukikaribia kuoana, nilijifunza kuhusu haki ya kujiamulia na maamuzi. Kwa muda fulani tulikuwa tunaishi katika nchi mbili tofauti na katika mabara mawili tofauti. Hii ndiyo sababu naweza kusema kwa uwazi nilipata shahada ya uzamivu katika mahusiano ya kimataifa. Nilipouliza, Baba wa mbinguni, je, nimwoe Susan? Nilihisi amani. Lakini ilikuwa ni wakati nilipojifunza kuomba kwa kusudi halisi. Baba wa mbinguni, nampenda Susan na nataka kumwoa. Naahidi nitakuwa mume na baba mzuri ninayeweza kuwa. Nilipotenda na kufanya maamuzi yangu sahihi, ndipo uthibitisho wangu wenye nguvu ulipokuja. Sasa chati zetu za kumbukumbu za familia za Gong na Lindsay, hadithi na picha hutusaidia kugundua na kuungana kupitia uzoefu wa kizazi kuwa wa maagano. Kwetu, mababu walioheshimika ni pamoja na Bibi Mkuu Alice Blower Bangerter ambaye alipata mapendekezo matatu ya ndoa ndani ya siku moja. Baadaye alimwomba mume wake kuweka pedali kwenye gudulia lake la siagi ili aweze kutengeneza siagi, kufuma na kusoma kwa wakati mmoja. Babu Mkuu Loy Kocha aliwabeba watoto wake mgongoni na mali kidogo ya familia yake juu ya punda waliokuwa wakivuka mashamba ya lava kwenye kisiwa kikubwa cha Hawaii. Kujitolea na dhabihu za vizazi vya familia Cha kunabariki familia yetu leo hii. Graham Mary Alice Powell Lindsay aliachwa na watoto watano wachanga wakati mumewe na wanawe wakubwa wote wawili walipoaga ghafla katika kipindi cha siku chache. Mjane kwa miaka 47, Graham alilea familia yake kwa upendo wa kuhimili kutoka kwa viongozi na waumini wa eneo lake. Kipindi hicho cha miaka mingi, Graham alimwahidi Bwana kwamba kama angemsaidia asingelalamika kamwe. Bwana alimsaidia, hakulalamika kamwe. Akina kaka na dada wapendwa, ikishuhudiwa na Roho Mtakatifu, kila kitu chema na cha milele kinalenga katika uhalisia hai wa Mungu Baba yetu wa milele na mwanawe Yesu Kristo na upatanisho wake. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye mpatanishi wa Agano Jipya. Kushuhudia juu ya Yesu Kristo ni lengo la agano la Kitabu cha Mormoni. Kupitia kiapo na maagano, Mamlaka ya ukuhani wa Mungu yaliyorejeshwa yamedhamiriwa kubariki watoto wote wa Mungu, ikijumuisha maagano ya ndoa, vizazi vya familia na baraka binafsi. Mwokozi wetu anatangaza, mimi ni Alfa na Omega, Kristo Bwana. Ndiyo, mimi ndiye mwanzo na mwisho, mkombozi wa ulimwengu. Pamoja nasi kutoka mwanzo, yeye yuko nasi katika kuwa kwetu na wa maagano mpaka mwisho. Ninashuhudia hivyo katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Moja ya nyimbo zangu ninazozipenda za msingi unaanza na maneno haya: mimi ni wa kanisa la Yesu Kristo la watakatifu wa siku za mwisho. Ninajua mimi ni nani. Ninajua mpango wa Mungu. Nitamfuata kwa imani. Ninaamini katika Mwokozi Yesu Kristo. Ni maelezo rahisi na ya kupendeza yaliyo juu ya kweli tunazoziamini. Kama waumini wa kanisa la Yesu Kristo watakatifu wa siku za mwisho, tunajua sisi ni akina nani. Tunajua kwamba Mungu ni Baba wa roho zetu. Sisi ni watoto wake na yeye anatupenda. Tuliishi pamoja naye mbinguni kabla hatujaja duniani. Tunajua mpango wa Mungu. Tulikuwepo pamoja naye wakati alipouwasilisha. Lengo kamili la Baba yetu wa mbinguni, kazi yake na utukufu wake ni kutuwezesha kila mmoja wetu kufurahia baraka zake zote. Yeye ametoa mpango mkamilifu kwa ajili ya kukamilisha lengo lake. Tulielewa na kukubali mpango huu wa furaha, ukombozi na wokovu kabla ya kuja duniani. Yesu Kristo ni kitovu cha mpango wa Mungu. Kupitia upatanisho wake, Yesu Kristo alitimiza lengo la Baba yake na kufanya iwezekane kwa kila mmoja wetu kufurahia maisha ya kutokufa na kuinuliwa. Shetani au Ibilisi ni adui wa mpango wa Mungu na amekuwa tangu mwanzo. Haki ya kujiamlia au uwezo wa kuchagua ni mojawapo ya karama kuu za Mungu kwa watoto wake. Lazima tuchague ikiwa tutamfuata Yesu Kristo au tutamfuata Shetani. Hizi ni kweli rahisi ambazo tunaweza kushiriki na wengine. Acha nisimulie wakati mama yangu aliposhiriki kweli rahisi kama hizo kwa kukubali tu kuwa na mazungumzo na kutambua fursa. Miaka mingi iliyopita, mama yangu alikuwa akirejea Argentina kuzuru pamoja na kaka yangu. Mama yangu hakupenda ndege, hivyo alimwomba mmoja wa wanangu kumpa baraka ya faraja na ulinzi. Alihisi ushawishi kumbariki pia bibi yake kwa ulinzi maalum na mwongozo kutoka kwa Roho Mtakatifu ili kuimarisha na kugusa mioyo ya wengi ambao walikuwa na hamu ya kujifunza Injili. Katika uwanja wa ndege wa Salt Lake, mama na kaka yangu walikutana na msichana wa miaka 7 aliyekuwa akirejea nyumbani kutoka safari ya kuteleza kwenye theluji pamoja na familia yake. Wazazi wake walipogundua ni kwa muda mrefu alikuwa akizungumza na mama na kaka yangu, na waliamua kuungana na binti yao. Walijitambulisha wao na binti yao kama Eduardo na Maria Susana na Gerardo Paul. Kulikuwa na muunganiko asilia na wa kipekee kwa familia hii nzuri. Familia zote zilifurahia kusafiri pamoja katika ndege moja kwenda Buenos Aires, Argentina. Mazungumzo yao yalipoendelea, mama yangu aligundua kwamba mpango wakati ule walikuwa hawajawahi kusikia kuhusu kanisa la urejesho wa Yesu Kristo. Moja ya swali la kwanza Susana aliuliza lilikuwa, je, ungeweza kuniambia kuhusu makumbusho yale yenye sanamu ya dhahabu juu yake? Mama yangu alielezea kwamba jengo zuri halikuwa makumbusho, bali hekalu la Bwana, ambapo tunafanya maagano na Mungu ili tuweze kurudi kuishi pamoja naye siku moja. Susana alikiri kwa mama yangu kwamba kabla ya safari yao ya Salt Lake alikuwa ameomba kwa ajili ya jambo la kuimarisha roho yake. Wakati wa safari, mama yangu alitoa ushuhuda wake rahisi lakini imara wa Injili na kumwalika Susana kuwatafuta wamishonari kwenye mji wake. Susana alimuuliza mama yangu, nitawezaje kuwapata? Mama yangu alijibu, huwezi kuwakosa.
Huwa wanakuwa wavulana wawili waliovalia shati nyeupe na tai au wasichana wawili waliovalia vizuri, na mara zote wanavalia beji inayoonyesha majina yao na pia Kanisa la Yesu Kristo Watakatifu wa Siku za Mwisho.
Families exchange phone numbers.
Familia zilibadilishana namba za simu na kuagana katika uwanja wa ndege wa Buenos Aires. Susana, ambaye tangu hapo amekuwa rafiki yangu kipenzi, amenisimulia mara nyingi kwamba alihisi huzuni nyingi kumwacha mama yangu uwanja wa ndege. Alisema, mama yako aling'ara, siwezi kulielezea, lakini alikuwa na mng'aro kumzunguka ambapo sikutaka kuuacha nyuma.
Susana got back to her
Punde tu baada ya Susana kufika katika mji wake, yeye na binti yake Shada walikwenda kushiriki uzoefu huu pamoja na mama wa Susana aliyeishi nyumba kadhaa kutoka nyumbani kwao. Walipokuwa wakiendesha gari, Susana alitokea kuwaona wavulana wawili wakitembea mtaani wakiwa wamevalia jinsi mama yangu alivyoelezea. Alisimamisha gari yake katikati ya mtaa, akatoka nje na kuwauliza wavulana hawa, je, ninyi mnaweza kuwa mmetoka kanisa la Yesu Kristo? Walisema ndiyo. Wamisionari? Aliuliza. Kwa pamoja walijibu ndiyo, ndio sisi. Kisha alisema, ingieni kwenye gari yangu, mnaenda nyumbani kunifundisha.
You gotta love her. 2 months later, Maria
Miezi miwili baadaye, Maria Susana alibatizwa.
Was also
Binti yake Shada pia alibatizwa alipotimiza miaka 9. Bado tunafanya kazi na Eduardo ambaye tunampenda bila kujali chochote. Tangu hapo, Susana amekuwa mmoja wa mishonari mashujaa niliowahi kukutana nao.
Sons of Mosiah.
Yeye ni kama wana wa Mosia akileta nafsi nyingi kwa Kristo. Katika moja ya mazungumzo yetu nilimuuliza, ni nini siri yako? Ni kwa jinsi gani unashiriki Injili pamoja na wengine? Alinijibu, ni rahisi sana. Kila siku kabla sijaondoka nyumbani, ninasali nikimwomba Baba wa mbinguni aniongoze kwa mtu anayehitaji Injili katika maisha yao.
Take a Book of Mormon
Wakati mwingine ninabeba kitabu cha Mormoni ili kushiriki nao au kadi ndogo ndogo kutoka kwa wamisionari. Na ninapoanza kuzungumza na mtu, ninauliza ikiwa wamewahi kusikia kuhusu kanisa.
Susana also said,
Susana pia alisema, nyakati zingine ninatabasamu tu wakati nikingojea gari moshi. Siku moja mtu aliniangalia na kusema, nini kinakufanya utabasamu?
Kind of caught me off guard.
Alikuwa kama vile amenishtukiza. Nilijibu, ninatabasamu kwa sababu nina furaha.
What are you so
Kisha akasema, nini kinakufanya uwe na furaha? Nilijibu, mimi ni wa kanisa la Yesu Kristo Watakatifu wa Siku za Mwisho na hilo linanipa furaha. Je, umewahi kulisikia?
She gave him
Wakati aliposema hapana, alimpa kadi ndogo na kumwalika kuhudhuria huduma za Jumapili iliyofuata. Jumapili iliyofuata alimpokea mlangoni.
President Dallin H. Oaks.
Rais Dallin H. Oaks alifundisha, kuna vitu vitatu kila muumini anaweza kufanya ili kusaidia kushiriki Injili. Kwanza, wote tunaweza kuomba ili kuwa na hamu ya kusaidia katika sehemu hii muhimu ya kazi ya wokovu. Pili, tunaweza kutii amri sisi wenyewe. Waumini waaminifu daima watakuwa na Roho ya Mwokozi pamoja nao ili kuwaongoza pale wanapotafuta kushiriki katika kazi kuu ya kushiriki Injili ya urejesho ya Yesu Kristo. Tatu, tunaweza kuomba kwa ajili ya msukumo juu ya kile sisi tunachoweza kufanya ili kushiriki Injili pamoja na wengine na kusali kwa kujitolea kutenda juu ya msukumo unaopokea.
Brothers and sisters, children,
Akina kaka, akina dada, watoto na vijana. Je, tunaweza kuwa kama rafiki yangu Susana na kushiriki Injili na wengine? Je, tunaweza kumwalika rafiki ambaye si wa imani yetu kuja kanisani pamoja nasi Jumapili? Au pengine tunaweza kushiriki nakala ya kitabu cha Mormoni na ndugu au rafiki? Je, tunaweza kuwasaidia wengine kupata mababu zao kwenye Family Search au kushiriki na wengine kile tulichojifunza katikati ya wiki wakati tulipokuwa tukijifunza Njoo Unifuate?
Can we be more
Je, tunaweza kuwa zaidi kama Mwokozi wetu Yesu Kristo na kushiriki na wengine kile kinachotuletea shangwe kwenye maisha yetu? Jibu kwa kila moja wa maswali haya ni ndiyo. Tunaweza kufanya hivyo. Katika maandiko tunasoma kwamba waumini wa kanisa la Yesu Kristo wanatumwa kufanya kazi katika shamba lake la mizabibu kwa ajili ya wokovu wa nafsi za watu. Kazi hii ya wokovu hujumuisha kazi ya umisionari wa waumini.
Kuwabakiza waongofu, kuwaimarisha waumini wasioshiriki kikamilifu, kazi ya hekalu na historia ya familia na kufundisha Injili. Akina kaka na akina dada, Bwana anatuhitaji katika mafundisho na maagano. Yeye amesema, wala msiwaze kabla nini cha kusema, bali yahifadhini katika akili zenu daima maneno ya uzima, nanyi mtapewa saa ile ile mtakayosema sehemu ile ambayo itakayokusudiwa kwa kila mtu. Kwa kuongeza, ametuahidi, na kama itakuwa kwamba utafanya kazi siku zako zote katika kutangaza toba kwa watu hawa na kuleta japo iwe nafsi moja kwangu, shangwe yako itakuwa kubwa jinsi gani pamoja naye katika ufalme wa Baba yangu. Na sasa kama shangwe yako itakuwa kubwa kwa hiyo nafsi moja ambayo umeileta kwangu katika ufalme wa Baba yangu, itakuwa shangwe kubwa namna gani kwako kama utazileta nafsi nyingi kwangu. Wimbo wa msingi nilioanza nao unahitimisha kwa maelezo haya ya kupendeza. Ninaamini katika Mwokozi Yesu Kristo. Nitaliheshimu jina lake. Nitafanya kilicho chema. Nitafuata nuru yake. Ukweli wake nitatangaza. Ninatoa ushahidi kwamba maneno haya ni ya kweli na kwamba tunaye Baba mwenye upendo mbinguni ambaye anasubiri tumgeukie ili abariki maisha yetu na maisha ya wale wanaotuzunguka. Na tuwe na hamu ya kuwaleta kaka na dada zetu kwa Kristo. Ndilo ombi langu katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Asante Sister Franco, Mzee Gong na kwaya. Asante Rais Nelson, urais wa kwanza, kwa mkutano mkuu wa kanisa mzuri kabisa. Kitabu kipendacho cha hadithi za watoto kilichoandikwa miaka mingi iliyopita huanza na sentensi, katika shimo ardhini aliishi sungura mmoja. Hadithi hii ya Bilbo Baggins ni juu ya sungura wa kawaida kabisa na asiyesifika ambaye anapewa fursa muhimu sana, nafasi nzuri kwenye tukio kubwa na ahadi ya zawadi kubwa. Tatizo ni kuwa sungura wengi wenye kujiheshimu hawataki kujishughulisha na matukio makubwa. Maisha yao yote ni juu ya starehe. Wanafurahia kula milo 6 kwa siku wanapoweza kuipata na kutumia siku zao katika bustani zao, wakisimuliana hadithi za wageni, wakiimba, wakipiga ala za muziki na kufurahia katika shangwe za kawaida za maisha yao. Hata hivyo, wakati Bilbo anaelezwa kuhusu tukio kubwa lisilo la kawaida, kitu fulani kikaanza kufura katika kina cha moyo wake. Alielewa kutoka mwanzoni kabisa kwamba safari hiyo itakuwa yenye changamoto, hatari, uko hata uwezekano wa yeye kutorejea. Lakini bado wito wa tukio kubwa umefika kwenye kina cha moyo wake. Na hivyo huyu sungura asiyesifika anaacha starehe nyuma na kuingia njia ya tukio kubwa ambayo itamchukua yeye moja kwa moja hadi huko na kurudi tena. Pengine moja ya sababu hadithi hii inatoa mwangwi kwa wengi ni kwa sababu ni hadithi yetu vile vile. Miaka mingi iliyopita, hata kabla hatujazaliwa, katika umri uliopitwa na wakati na kugubikwa na kiza kwenye kumbukumbu zetu, nasi pia tulialikwa kuingia kwenye tukio kubwa lisilo la kawaida. Ilipendekezwa na Mungu Baba yetu wa mbinguni. Kwa kukubali tukio hili kubwa ingemaanisha kuacha starehe na usalama wa uwepo wake wa karibu. Ingemaanisha kuja duniani kwa ajili ya safari iliyojaa hatari na majaribu tusiyoyajua. Tulijua isingelikuwa rahisi. Haitakuwa rahisi, lakini pia tulijua kwamba tungelipata hazina za thamani, ikiwa ni pamoja na mwili wa nyama na mifupa na uzoefu wa shangwe kuu na huzuni za mwili wenye kufa. Tungelijifunza kupambana, kutafuta na kushindamana. Tungeligundua ukweli juu ya Mungu na sisi wenyewe. Ndiyo, tulijua tungelifanya makosa mengi njiani, lakini sisi pia tulipewa ahadi Kwamba kwa sababu ya dhabihu kuu ya Yesu Kristo tunaweza kuoshwa uvunjaji wetu wa sheria, kusafishwa na kutakaswa katika roho zetu, na siku moja kufufuliwa na kuungana tena na wale tuwapendao. Tunajifunza ni kiasi gani Mungu anatupenda sisi. Yeye ametupa uhai na anataka sisi tufanikiwe. Kwa sababu hiyo alimwandaa Mwokozi kwa ajili yetu. Hata hivyo, Baba yetu wa mbinguni alisema, waweza kujichagulia mwenyewe, kwani imetolewa kwako. Lazima palikuwepo na sehemu za tukio hilo kubwa ambazo ziliwatia hofu na hata kuwatisha watoto wa Mungu, kwani idadi kubwa ya dada na kaka zetu wa kiroho waliamua kinyume na hilo. Kwa kipawa na nguvu za maadili ya haki ya kujiamulia, tuliazimia kwamba uwezekano wa kile ambacho tungejifunza na kile ambacho tungeliweza kuwa milele kilikuwa kinastahili uthubutu. Na hivyo, tukitumaini ahadi na nguvu za Mungu na mwanawe mpendwa, tulikubali changamoto hiyo. Mimi nilikubali, vivyo hivyo na wewe. Tulikubali kuacha usalama wa hali yetu ya kwanza na kuingia katika tukio kubwa letu wenyewe la huko na kurudi tena. Na bado maisha katika mwili wenye kufa yana njia za kutuvuruga, ama sio? Tunaelekea kupoteza mwelekeo na uchunguzi wetu mkuu, tukipendelea starehe na raha zaidi kuliko kukua na kuendelea. Bado kunabakia kitu fulani kisichokataliwa katika kina cha mioyo yetu, ambacho ni kuona njaa ya makusudi na malengo yaliyo bora zaidi. Njaa hii ni moja ya sababu kwa nini watu huvutiwa na Injili na kanisa la Yesu Kristo. Injili ya urejesho kwa fasihi ya dhana akilini ni kurudiwa upya kwa wito huu wa tukio tulilokubali miaka mingi iliyopita. Mwokozi anatualika sisi kila siku kuweka pembeni starehe na usalama wetu na kuungana naye katika safari ya ufuasi. Ziko kona nyingi katika barabara hii. Kuna vilima, mabonde na michepuko. Yawezekana hata kuwepo buibui wa kufikirika, mazimwi na hata dragoni mmoja au wawili. Lakini kama utabaki katika njia na kumtumaini Mungu, hatimaye utaipata njia iendayo kwenye hatima yako tukufu na kurudi kwenye nyumba yako ya mbinguni. Sasa basi, unaanzaje? Ni rahisi mno. Toa moyo wako kwa Bwana, kwa Mungu. Kwanza unahitaji kuchagua kutoa moyo wako kwa Mungu. Jitahidi kila siku kumtafuta yeye, jifunze kumpenda na kisha acha upendo huo uongeze kujifunza, kuelewa na kufuata mafundisho yake. Injili ya urejesho ya Yesu Kristo imetolewa kwetu katika njia ya uwazi na urahisi ili mtoto mdogo aweze kuelewa. Lakini Injili ya Yesu Kristo inayo majibu ya maswali magumu zaidi katika maisha na ina ugumu usiofahamika kwa urahisi ambao hata kwa mafunzo ya tafakuri ya maisha yote tunaweza kwa nadra sana kuelewa hata sehemu iliyo ndogo zaidi. Kama utasita katika tukio hili kwa sababu ya kutilia mashaka uwezo wako, kumbuka kwamba ufuasi si juu ya kufanya vitu kikamilifu, ni juu ya kufanya vitu kwa kukusudia. Ni uchaguzi wako unaoonyesha wewe hakika ni nani, tofauti kabisa na uwezo wako. Hata pale unaposhindwa, unaweza kuchagua kutokatishwa tamaa. Badala yake, gundua ujasiri wako, songa mbele na uinuke. Hilo ndilo jaribio kubwa la maisha yako. Mungu anajua kwamba wewe si mkamilifu na kwamba wakati mwingine utaanguka. Mungu hakupunguzi upendo wake wakati unapopambana kuliko wakati unaposhinda.
Kama mzazi mwenye upendo, yeye anakutaka wewe uendelee tu kujaribu kwa kukusudia. Ufuasi ni kama kujifunza kupiga kinanda. Pengine kile unachoweza tu kufanya mwanzoni ni kupiga sauti zinazofahamika za muziki wa chopstick. Lakini kama utaendelea kufanya mazoezi, tuni hizi rahisi siku moja zinaweza kufungua njia na kuwa sonata, rhapsody na konseti nzuri ajabu. Sasa siku ile yawezekana isije katika maisha haya, lakini itakuja. Mungu anachoomba ni kwamba kwa dhati wewe endelea kupambana. Kuna kitu cha kufurahisha, ni kama fumbo la maneno juu ya safari hii uliochagua. Njia pekee kwako ili uendelee katika tukio lako kubwa la Injili ni kuwasaidia wengine waendelee vile vile. Kuwasaidia wengine ndio njia ya ufuasi. Imani, tumaini, upendo, huruma na huduma hutusafisha sisi kama wafuasi. Kupitia jitihada zako za kuwasaidia maskini na wenye shida, kuwafikia wenye dhiki, tabia yako wewe mwenyewe itatakaswa na kuundwa. Roho yako inapanuliwa, unatembea wima zaidi. Lakini upendo huu hauwezi kuja kukiwepo na matarajio ya malipo. Haiwezekani kuwa huduma kama inatarajia kutambuliwa, kusifiwa au upendeleo. Wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo humpenda Mungu na watoto wake pasipo matarajio ya kitu fulani kama malipo. Tunawapenda wale wanaotukatisha tamaa, ambao hawatutaki, hata wale wanaotutusi, wanaotunyanyasa na wanaotafuta kutuumiza. Wakati mnapoijaza mioyo yenu kwa upendo msafi wa Kristo, huachi nafasi kwa ajili ya chuki, hukumu na kuaibisha. Unashika amri za Mungu kwa sababu unampenda. Katika mchakato huo, pole pole wewe unakuwa kama Kristo katika mawazo na matendo yako. Na ni tukio gani lisilo la kawaida lingeweza kuwa kubwa kuliko hili? Kitu cha tatu tunachokazana kukijua katika safari hii ni kujichukulia juu yetu jina la Yesu Kristo na kutoona haya kuwa waumini wa kanisa la Yesu Kristo. Hatufichi imani yetu, hatuiziki. Kinyume chake, tunaongea juu ya safari yetu na wengine katika njia za kawaida na za asili. Hivyo ndivyo marafiki wanavyofanya. Wanaongea juu ya mambo yaliyo muhimu kwao, mambo yaliyo karibu na mioyo yao na yenye kufanya tofauti kwao. Hilo ndilo ufanyalo wewe. Unaelezea hadithi za uzoefu wako kama muumini wa kanisa la Yesu Kristo la watakatifu wa siku za mwisho. Wakati mwingine hadithi zako hufanya watu wacheke, wakati mwingine huwaleta machozi. Wakati mwingine zitawasaidia watu kuendelea katika subira, kuvutiwa na ujasiri wa kukabiliana na saa nyingine, siku nyingine ya kuwa karibu zaidi na Mungu. Simulia matukio yako wewe mwenyewe katika mitandao ya kijamii, katika makundi, kila mahali. Moja ya vitu vya mwisho Yesu alivyowaambia wafuasi wake ni kwamba walipaswa kwenda ulimwengu kote na kusimulia hadithi juu ya Kristo aliyefufuka. Leo na sisi pia kwa furaha tunalikubali hilo agizo kuu. Ni ujumbe mtukufu ulioje kuusimulia, kwa sababu Yesu Kristo, kila mwanamume, mwanamke na mtoto anaweza kurudi nyumbani salama kwenye nyumba yao ya mbinguni na huko kukaa katika utukufu na haki. Kuna habari njema nyingine nyingi zaidi za kushirikiana na wengine. Mungu amtokea mwanadamu katika siku yetu. Tuna nabii anayeishi. Naomba nikukumbushe kwamba Mungu hahitaji wewe uuze Injili ya urejesho au kanisa la Yesu Kristo. Yeye anategemea kwamba hutaficha chini ya pishi. Na kama watu wataamua kuwa kanisa sio kwa ajili yao, Huo ni uamuzi wao, haimaanishi kuwa wewe umeshindwa. Endelea kuwatendea kwa ukarimu, wala haikuzuii kuwaalika tena. Tofauti kati ya mawasiliano ya kawaida ya kijamii na ufuasi wa huruma na ujasiri ni mwaliko. Tunawapenda na kuwaheshimu watoto wote wa Mungu bila kujali nafasi zao katika maisha, bila kujali jamii au dini, bila kujali maamuzi yao katika maisha. Kwa sehemu yetu tutasema njoo na uone. Jionee mwenyewe namna gani kutembea njia ya ufuasi itakavyokuwa yenye thawabu na ya kiungwana. Tunawaalika watu njoo na usaidie tunapojaribu kufanya ulimwengu kuwa mahali bora. Na tunasema njoo na ukae. Sisi ni kaka na dada zako. Sisi sio wakamilifu. Tunamtumaini Mungu na tunatafuta kushika amri zake. Ungana nasi, utatufanya sisi kuwa watu bora zaidi, na katika mchakato huo nawe utakuja kuwa bora vile vile. Na tufanye tukio hili kubwa kwa pamoja. Wakati rafiki yetu Bilbo alipohisi wito wa kwenda kwenye tukio kubwa, alisisimka ndani, akaamua kupata usingizi mnono usiku ule, akafurahia kifungua kinywa kizito na akaanza mapema asubuhi. Bilbo alipoamka alitambua kuwa nyumba yake ni chafu na kama ilikuwa amevutwa mbali na mpango wake madhubuti. Lakini rafiki yake Gandalf alikuja na kumuuliza, lini wewe utakuja? Ili kuwa sambamba na rafiki yake, Bilbo alipaswa kuamua yeye mwenyewe cha kufanya. Ni kitu gani afanye. Na hivyo yule sungura wa kawaida kabisa na asiyesifika alijikuta akiruka nje ya mlango wa mbele wa nyumba yake hadi kwenye njia ya tukio kubwa kwa haraka, kiasi kwamba hata akasahau kofia yake, fimbo yake ya kutembelea na kitambaa cha mfukoni, na hata akaacha kifungua kinywa chake cha pili bila kumalizia. Pengine kuna somo kwa ajili yetu hapa vile vile. Kama wewe na mimi tumehisi msisimko wa kujiunga kwenye tukio kubwa la kuishi na kusimulia kile Baba mpendwa wa mbinguni alichokiandaa kwa ajili yetu miaka mingi iliyopita, ninakuhakikishieni leo ndiyo siku ya kumfuata Mwana wa Mungu na Mwokozi wetu kwenye njia yake ya kuhudumu na ufuasi. Tungeliweza kutumia muda wote wa maisha tukisubiri muda ule wakati kila kitu kimejipanga kikamilifu, lakini sasa ndio ule wakati wa kujipa sharti kikamilifu la kumtafuta Mungu, kuwatumikia wengine na kushirikiana na wengine uzoefu wetu. Sahau kofia yako, fimbo yako ya kutembelea, kitambaa chako cha mkononi na nyumba yako iliyo chafu. Kwa sisi wengine ambao tayari tunatembea njia hiyo, tuwe ujasiri, tuwe na huruma, tujiamini na tuendelee. Kwa wale walioiacha njia hiyo, tafadhalini rudini. Unganeni nasi tena, tuwe wenye nguvu zaidi. Na wale ambao bado hawajaanza, kwa nini kuchelewa? Mnataka kupata uzoefu wa safari hii kubwa ya kiroho? Weka mguu juu ya tukio lako kuu. Ongea na wamisionari, ongea na marafiki zako watakatifu wa siku za mwisho. Ongea nao juu ya kazi hii ya kushangaza na ya maajabu. Ni muda wa kuanza. Njoo ujiunge nasi. Kama unahisi kwamba maisha yako yangekuwa na maana zaidi, makusudi ya juu zaidi, mahusiano imara ya kifamilia na uhusiano wa karibu zaidi na Mungu, tafadhali njoo uungane na sisi. Kama unatafuta jumuiya ya watu ambao wanafanya kazi ili kuwa toleo lao bora zaidi, kuwasaidia walio kwenye shida na kuufanya ulimwengu huu kuwa mahali bora zaidi, njoo uungane na sisi. Njoo na uone hii safari ya kushangaza ya maajabu na tukio kubwa ni kitu gani hasa. Ukiwa humo utagundua mwenyewe, utagundua maana yake, utamgundua Mungu, utagundua safari iliyo tukio kubwa zaidi na tukufu zaidi katika maisha yako. Juu ya haya ninashuhudia katika jina la Mkombozi na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Mkusanyiko sasa utajiunga na kwaya kuimba.
Teach me to walk in the light. Baada ya kuimba, tutafurahia kusikia kutoka kwa Mzee Walter F. Gonzalez wa wale 70. Atafuatiwa na Mzee Gary E. Stevenson wa Akidi ya Mitume 12.
This is the 189th Semi-Annual General Conference of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints.
La Watakatifu wa Siku za Mwisho.
Kwa makadirio kama miaka 2000 iliyopita, Mwokozi alishuka toka mlimani baada ya kufundisha mafundisho na kanuni zingine za Injili. Akitembea alifatwa na mtu ambaye alikuwa na ukoma. Mtu yule alionyesha heshima na utulivu wakati akipiga magoti mbele ya Kristo, akitafuta msaada wa mateso yake. Ombi lake lilikuwa rahisi: Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Kisha Mwokozi alinyosha mkono wake na kumgusa akisema, nataka, takasika. Tunajifunza Mwokozi wetu mara zote hutaka kutubariki. Baadhi ya baraka huja haraka na zingine huchukua muda, na baadhi zitakuja baada ya maisha haya, lakini baraka zitakuja kwa muda wake. Kama vile mwenye ukoma, tunaweza kupata nguvu na faraja katika maisha haya kwa kubali mapenzi yake na kujua kwamba yeye hutaka kutubariki. Tunaweza kupata nguvu za kukabiliana na changamoto, kushinda majaribu ya kila aina na kuelewa na kuvumilia vitu kama vilivyo. Hakika, katika wakati muhimu wa maisha yake, nguvu ya Mwokozi ya kuvumilia alipata mizizi pale alipomwambia Baba yake, mapenzi yako yatimizwe. Mwenye ukoma hukuomba kuponywa kwa njia ya kujikweza au kulazimisha. Maneno yake yalionyesha tabia ya upole na matumaini makubwa, lakini kwa nia ya dhati kwamba mapenzi ya Mwokozi yafanyike. Huu ni mfano wa tabia ambayo tunatakiwa kwenda nayo kwa Kristo. Lazima twende kwake tukiwa na uhakika kwamba nia ya Mwokozi kwa sasa na mara zote itakuwa nzuri kwetu kwa ajili ya maisha ya hapa duniani ya mbele.
Ana mtazamo wa milele ambao sisi hatuna. Lazima tuende kwa Kristo tukiwa na nia ya dhati kwamba mapenzi yetu yatamezwa katika mapenzi ya Baba kama vile ilivyokuwa kwake. Hii itatuandaa kwa ajili ya uzima wa milele.
On the leper who came into the Savior. Leprosy affects the nerves and
Ukoma huathiri neva za ngozi, ukiharibu viungo vya ulemavu. Kwa nyongeza, ilipelekea unyanyapaa mkubwa toka kwenye jamii. Mtu ambaye amepata ukoma alitakiwa kuwaacha wapendwa wake na kuishi kwa kujitegemea, kujitenga na jamii. Wenye ukoma walichukuliwa kama wachafu, vyote kimwili na kiroho. Kwa sababu hii, sheria ya Musa ilihitaji kwamba wenye ukoma wavae nguo zilizozararuka na kupaza sauti najisi wakati wakitembea, wakiumwa na kudharauliwa. Wenye ukoma waliishi kuishi katika magofu na mapango. Si vigumu kufikiria kwamba kwenye ukoma walimwendea Yesu ilikuwa mvunjika moyo. Kwa njia moja ama nyingine, sisi pia tunaweza kuhisi kuvunjika moyo kutokana na matendo yetu wenyewe au wengine, kutokana na hali ambazo tunaweza kudhibiti au la. Katika nyakati hizo, tunaweza kuweka mapenzi yetu katika mikono yake. Miaka kadhaa iliyopita, Zulma, mke wangu, alipokea habari ya kusikitisha wiki 2 tu kabla ndoa ya mmoja mtu wetu. Alikuwa na uvimbe katika tezi ya mate na ilikuwa ukikua kwa kasi. Uso wake ulianza kuvimba na alitakiwa mara moja kufanyiwa upasuaji. Mawazo mengi yalikuwa kichwani mwake na kujaza moyo wake. Je, uvimbe ulikuwa na maambukizi? Je, mwili wake ungeponaje? Je, uso wake ungepooza? Je, maumivu yangekuwa ya kiasi gani? Je, uso wake ungekuwa na kovu daima? Je, uvimbe ungerudi tena baada ya kuondolewa? Je, angeweza kumpata rafiki? Akiwa amelala kwenye chumba cha upasuaji, alihisi kuvunjika moyo. Wakati huo huo, Roho alimnong'oneza kwamba alitakiwa kukubali mapenzi ya Baba. Kisha aliamua kuweka tumaini lake kwa Mungu. Alihisi kwa hisia zote kwamba yawe matokeo yoyote yale, mapenzi ya Bwana yangekuwa mazuri zaidi. Punde alizama yawe usingizi kwa ajili ya upasuaji. Baada aliandika kishairi katika shajara yake: katika meza ya mpasuaji, ninanyenyekea mbele zako na kukubali mapenzi yako. Nilijua ningeweza kukuamini na mapenzi yako nitayakubali. Alipata nguvu na faraja kutokana na kukubali mapenzi yake katika yale ya Baba. Siku ile Mungu alimbariki sana. Bila kujali hali zetu zinavyoweza kuwa, tunaweza kutumia imani yetu kwenda kwa Kristo na kumpata Mungu tunaweza kumwamini. Kama mmoja wa mtoto wetu alivyowahi kuandika, kulingana na nabii, uso wa Mungu unang'aa kuliko jua, na nywele zake ni nyeupe kuliko theluji, na sauti yake ni kama mto utiririkao kwa kasi, na mwanadamu ni siku zote kati ya hayo. Ninanyenyekezwa wakati ninapotambua kuwa hata mimi sina kitu, na hapo ndipo ninapotafuta kwenye njia ya Mungu ambayo ninaweza kumwamini, na hapo ndipo ninapompata Mungu ambaye ninaweza kumwamini. Tunaweza kumwamini kuweka tumaini letu kwa hali yoyote. Mwenye ukoma alisonga mbele kwa sababu ya nguvu itokanayo tumaini. Dunia haikumpatia utatuzi hata faraja. Hivyo mguso wa Mwokozi lazima ulikuwa mara mguso wa faraja kwa nafsi yake yote. Tunaweza tu kufikiria hisia za kina za shukrani za mwenye ukoma alizokuwa nazo katika mguso wa Mwokozi, hasa pale aliposikia maneno, nataka takasika. Hadithi inasimulia kwamba na mara ukoma wake ukatakasika. Na sisi pia tunaweza kuhisi mguso wa Mwokozi wa mkono wake na upendo wake ponyaji. Ni shangwe iliyoje! Tumaini na shukrani huja kwenye nafsi zetu kwa kujua kwamba yeye anataka kutusaidia kuwa safi. Wakati tunapokwenda kwake, Mungu atakuja kutuokoa, iwe kutuponya au kutupatia nguvu ya kukabiliana na hali yoyote. Kwa kiwango chochote, kukubali mapenzi yake na si mapenzi yetu hutusaidia kuelewa hali zetu. Yeye anajua kilicho bora sana kwetu. Labda yeye hataondoa mizigo yetu kwa mara moja. Wakati mwingine yeye anaweza kuifanya mizigo hiyo kuwa mepesi kama ilivyokuwa kwa Alma na watu wake. Hatimaye, kwa sababu ya maagano, mizigo itanyanyuliwa aidha katika maisha haya au katika ufufuo mtakatifu. Nia ya dhati kwamba mapenzi yake yatimizwe pamoja na uelewe na uhalisia mtakatifu wa Mwokozi hutusaidia kukuza aina ya imani ambayo mwenye ukoma alionyesha ili kuweza kusafishwa. Yesu Kristo ni Mungu wa upendo, Mungu wa matumaini, Mungu wa uponyaji, Mungu ambaye hutaka kutubariki na kutusaidia kuwa wasafi. Hicho ndicho yeye alitaka kabla ya kuja hapa duniani, wakati alipojitolea kutuokoa wakati tumeanguka katika makosa. Hicho ndicho yeye alitaka katika Getsemani, wakati alipokumbana na maumivu yasiyoelezeka kibinadamu, wakati majonzi ya kulipiza gharama ya dhambi. Hicho ndicho hukitaka sasa wakati anapotutetea mbele za Baba. Na ndiyo maana sauti yake bado huita, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anaweza kutuponya na kutuinua kwa sababu ana uwezo wa kufanya hivyo. Yeye alibeba maumivu ya mwili na roho ili kwamba yeye angejazwa na rehema, ili kwamba aweze kutusaidia katika mambo yote na kutuponya na kutuinua. Maneno ya Isaya kama yalivyonukuliwa na Abinadi yanaeleza vizuri na kwa ushawishi. Kwa hakika amechukua ghamu zetu na kubeba huzuni zetu, lakini alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichukuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na mapigo yake tunaponywa. Suala hili hili linafundishwa katika shairi hili. O seremala wa Nazareti, moyo huu uliovunjika mpaka kutupona, maisha haya yaliyozongwa na kukaribia kifo, o unaweza kuyatengeneza seremala. Na kwa mikono yake ya ukarimu na iliyo tayari, maisha yake mazuri yanataabishwa. Maisha yetu yanayoharibika mpaka yanategemea uumbaji mpya, vitu vyote vipya. Kukata tamaa, tabia ya moyo, hamu, malengo, tumaini na imani huvifinyanga kuwa sehemu sahihi. O seremala wa Nazareti. Kama unahisi kwamba kwa njia yoyote ile hauko safi, kama unahisi kuvunjika moyo, tafadhali jua unaweza kutakaswa, unaweza kurekebishwa kwa sababu yeye anakupenda. Amini kwamba hakuna kibaya kinaweza kutokea kwake, kwa sababu yeye alishuka chini ya vitu vyote. Yeye hufanya kuwezekana kwa vitu vyote ambavyo vimevunjwa katika maisha yetu kutengenezwa, na hivyo tunaweza kupatanishwa na Mungu. Acha twende kwa Kristo tukipiga hatua zote muhimu. Tufanyapo hivyo, acha mtazamo wetu uwe mmoja na kusema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Taking all necessary steps as we do, may our attitude be one of saying, Lord, if thou wilt,
Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
If we do so,
Kama tutafanya hivyo, tunaweza kupokea mguso wa uponyaji wa Mwalimu pamoja na sauti yake, nataka takasika. Mwokozi ni Mungu ambaye tunaweza kumwamini. Yeye ni Kristo mpakwa mafuta, Masihi ambaye katika yeye ninashuhudia katika jina lake takatifu, hata Yesu Kristo. Amina.
Leo nina ushauri kwa kila mtu, lakini hasa kwa kizazi kinachochipukia, watoto wa msingi, wavulana na wasichana. Mnapendwa kwa dhati na nabii wa Bwana katika siku yetu, Rais Russell M. Nelson, Zaidi kwamba alizungumza na wengi wenu mwaka uliopita katika matangazo ya ibada maalum ya vijana wadogo ulimwenguni kote, kichwa cha habari kikiwa Tumaini la Israeli.
We often hear
Mara nyingi huwa tunamsikia Rais Nelson akawaita hivyo kwa ufasaha kabisa, Tumaini la Israeli, kizazi kinachochipukia na siku za baadaye za kanisa la kweli na linaloishi la Yesu Kristo duniani.
the hope of Israel, I would like to begin
Rafiki zangu wadogo, ningependa kuanza kwa kushirikiana nanyi hadithi mbili za familia.
Years ago, I arrived home from
Miaka mingi iliyopita nilifika nyumbani baada ya kazi na kulishtuka kuona rangi nyeupe ikiwa imetapakaa kila mahali, kwenye sakafu, mlango wa gereji na nyumba yetu ya matofali mekundu. Nikakagua sehemu ya tukio kwa karibu na nikagundua rangi ilikuwa haijakauka.
led towards the backyard, so I
Mkondo wa rangi uliongoza kuelekea upande wa uani na kwa hivyo niliufuata. Huko nilimpata mwanangu wa miaka 5 akiwa na brashi na kupaka rangi mkononi mwake akimkimbiza mbwa wetu. Labrador wetu mzuri mweusi alikuwa amepakwa rangi nyeupe nusu ya mwili wake. Unafanya nini? Niuliza kwa sauti iliyohuishwa. Mwanangu alisita, akanitizama, akamtazama mbwa, akaitazama brashi kupakia rangi aliyokuwa ikidondoka rangi nyeupe na kusema, nataka tu mbwa aonekane kama wale mbwa wenye madoadoa meusi wa kwenye sinema. Unamfahamu yule aliye na darmara 101?
I loved our dog.
Nilimpenda mbwa wetu, nilifikiria alikuwa mkamilifu, lakini siku hiyo mwanangu alikuwa na wazo tofauti.
My second story centers around
Hadithi yangu ya pili inahusu mjomba mkuu Grover, mjomba wa baba wa mkewe, aliyeishi katika nyumba kule bara mbali na mji. Mjomba Grover alikuwa akizeeka sana. Tulifikiria wana wetu walipaswa kukutana naye kabla hajaaga dunia. Kwa hivyo alasiri moja tulisafiri na gari kwa muda mrefu kwenda nyumbani kwake. Tuliketi pamoja na kuzungumza naye na kumtambulisha kwa wanetu. Si muda mrefu katika mazungumzo yetu, wavulana wetu wawili wadogo, labda miaka 5 na 6, walitaka kwenda nje kucheza. Mjomba Grover aliposikia ombi lao, aliinama na uso wake ukaangalia na zao. Uso wake ulikuwa umenyauka na wasiofahamu kiasi kwamba wavulana walimwogopa kidogo. Aliwaambia kwa sauti yake madede, muwe waangalifu, kuna vicheche wengi huko nje. Tuliposikia hili, mimi na Lesa tulistuka sana. Tulikuwa na wasiwasi kuwa wangenyunyiziwa na vicheche. Wavulana walienda nje kucheza wakati sisi tukiendelea kufanya mazungumzo. Baadaye wakati tulipoingia ndani ya gari kwenda nyumbani, niliwauliza wavulana, mliona kicheche? Mmoja wao alijibu, hapana, hatukumwona kicheche yeyote, lakini tulimwona paka mdogo mweusi alikuwa na mstari mweupe mgongoni mwake. Hadithi hii kuhusu mtoto wasio na hatia wakigundua kitu fulani kuhusu maisha na ukweli zinaweza kumfanya kila mmoja wetu atabasamu, lakini pia zinaonyesha dhana yenye maana zaidi. Katika hadithi ya kwanza, mwanawetu mdogo alikuwa na mbwa mzuri kama mnyama mpenzi. Hata hivyo, alichukua mkebe wa rangi na brashi ya kupakia rangi mkono, akiwa ameamua kubuni ukweli wake aliodhania. Katika simulizi ya pili, wavulana walikuwa na furaha wasijue hatari fidhuli iliyowakabili kutokana na kicheche. Wasiweze kutambua vizuri kile walichokuwa wamekipata, walikuwa kwenye hatari ya kuteseka kwa matokeo mabaya zaidi. Hizi ni hadithi za utambuzi wa kimakosa, kudhani kitu halisi kuwa kitu tofauti. Katika kila tukio, matokeo yalikuwa madogo. Hata hivyo, wengi wanapambana na shida sawa na hizi kwa kiwango kikubwa. Ama hawawezi kuona vitu namna vilivyo kihalisi, jinsi vilivyo kiukweli, au hawatosheki na ukweli. Wanajaribu kuutengeneza upya kuwa kitu kinachofurahisha hisia na tamaa zao. Zaidi ya hayo, kuna nguvu zinazohusika zilizokusudiwa kutuongoza mbali na ukweli wa milele na usiokubadilika. Udanganyifu na uongo huu ni zaidi ya utambuzi wa kimakosa na mara nyingi huwa au matokeo mabaya si mdogo. Shetani, baba wa uongo na mdanganyifu mkuu, anatutaka tushuhudie hali halisi ya vitu ama tupuuze ukweli za milele au tubadili kuwa kitu kinachoonekana. Yeye hufanya vita na watakatifu wa Mungu. Ametumia milenia nyingi akifikia na kufanyia mazoezi uwezo wa kuwashawishi watoto wa Mungu ili waamini kwamba wema ni uovu na uovu ni wema. Amekuwa na sifa ya kuwasadikisha wanadamu kwamba vicheche ni watoto wa paka tu au kwamba Kwa kupaka rangi unaweza kumbadili Labrador kuwa Dalmatia.
Let's now turn to an
Hebu tutazame mfano wa hii kanuni inayopatikana katika maandiko. Wakati nabii wa Bwana Musa alipokutana uso kwa uso na hali sawa na hii. Musa alipokuwa amenyakuliwa juu katika mlima mrefu, naye akamwona Mungu uso kwa uso na akaongea naye.
He saw God face God taught Moses
Mungu alimfundisha Musa kuhusu utambulisho wake wa milele. Ingawa Musa alikuwa mwanadamu na si mkamilifu, Mungu alifundisha kwamba Musa alikuwa mfano wa mwanangu wa pekee, na mwanangu wa pekee atakuwa Mwokozi.
To summarize in this
Musa katika ono hili la ajabu alimwona Mungu na pia alijifunza kitu muhimu juu yake mwenyewe, ingawa mwanadamu alikuwa mwana wa Mungu.
indeed a son of God. Listen carefully to what
Sikiliza kwa makini kile kilichotokea wakati ono lake la ajabu lilipokuwa likiisha. Na ikawa kwamba shetani akaja akamjaribu akisema, Musa mwana wa mtu, niabudu mimi.
Moses courageously
Musa kwa ujasiri akamjibu, wewe ni nani?
art thou, for
Kwa maana tazama, mimi ni mwana wa Mungu, katika mfano wa mwanawe wa pekee, na u wapi utukufu wako hata nipate kukuabudu?
In other words, Moses,
Kwa maneno mengine, Musa alisema, huwezi kunidanganya mimi, kwa maana najua mimi ni nani.
you cannot deceive
Niliumbwa kwa mfano wa Mungu, una nuru na utukufu wake.
his light. Why should I
Kwa hivyo, kwa nini ni kuabudu wewe au ninaswe na udanganyifu wako?
Now pay attention.
Tazama sasa jinsi Musa anavyoendelea kujibu.
Declares, get thee hence,
Anasema, nenda zako Shetani, usinidanganye.
not. There is much we can
Kuna mengi tunayoweza kujifunza kutokana na jibu la Musa lenye nguvu kwa majaribu kutoka kwa adui.
I invite you to respond.
Ninawaalikeni mjibu kwa njia hiyo hiyo wakati mnapohisi kushawishiwa na majaribu.
Command the enemy of
Muamuru adui wa nafsi yako na kwa kusema,
go away.
ondoka, wewe hauna utukufu.
You have no glory. Not tempt me.
Usinijaribu au usidanganye, kwa maana najua mimi ni nani, mtoto wa Mungu, na daima nitamlilia Mungu wangu kwa ajili ya msaada wake.
I am a child. The adversary, however,
Adui hata hivyo haachi kwa urahisi nia zake za kuwagandamiza na kudanganya na kutufanya kuwa duni.
did not do so with Moses.
Bila shaka hutufanya hivyo kwa Musa, badala yake akitaka kumsababisha Musa asahau alikuwa nani milele.
As if he were thrown
Kama kwamba alikuwa na ghadhabu ya kitoto, Shetani akalia kwa sauti kubwa na kujitapa juu ya nchi na kuamuru akisema, mimi ndiye mwana wa pekee, niabudu mimi.
and ranted upon Let's review. Did you hear?
Acha tufanye mapitio. Je, umesikia kila amesema mimi ndiye mwana wa pekee, niabudu mimi?
The great deceiver said,
Mdanganyifu mkuu alisema kwa matokeo, naweza kuwa labu mweusi, lakini kama lamata mwenye madoa ndiye unayempenda.
"Don't worry, I won't. Moses then called his divine strength, even
Kile ninachokitaji mimi si kichete, mimi ni mtoto wa paka mwenye milia asiye na hatia.
Moses did not
Musa kisha akamwingana Mungu na kupokea nguvu zake katika, ingawa adui alimtetemeka katika kutingishika, Musa hakubali kushindwa. Sauti yake ilikuwa imara na dhamiri. Ondoka kwangu, Shetani alisema, kwa maana Mungu huyu.
He departed from Moses.
Hatimaye akaondoka kutoka katika uwepo wa Musa. Baada ya Bwana kujidhihirisha na kumbariki Musa kwa ajili ya utiifu wake, Bwana alisema, heri wewe Musa, kwa maana nawe utafanywa kuwa mwenye nguvu kushinda maji mengi, na lo, mimi nipo pamoja nawe hata mwisho wa siku zako.
I am with thee. Moses' resistance
Ushindi wa Musa dhidi ya adui ni mfano dhahiri na wa kuelimisha kwa kila mmoja wetu, bila ya kujali hatua yetu katika kimaisha.
message for you personally.
Ni ujumbe wenye nguvu kwa ajili yako binafsi, ili uweze kujua cha kufanya wakati unapojaribu kudanganya, kwani wewe kama Musa umebarikiwa na karama ya usaidizi wa mbinguni.
How might you find this heavenly help?
Na jinsi gani unaweza kuipata karama hii ya usaidizi wa mbinguni na usidanganywe au kubali kushindwa na majaribu?
Clear channel for
Njia dhahiri kwa ajili ya msaada mtakatifu ilisisitizwa tena katika kipindi hiki na Bwana mwenyewe wakati aliposema, hivyo basi mimi Bwana nikijua majanga yajayo juu ya wakazi wa dunia, nimemwita mtumishi wangu Joseph Smith mdogo na kusema naye kutoka mbinguni, nikampa yeye amri.
Wherefore I the Lord spake unto him from Using simpler words,
Tukitumia maneno rahisi, tunaweza kusema kwamba Bwana anayejua mwisho kutoka mwanzo anajua changamoto za kipekee katika siku yetu. Kwa hivyo yeye ametayarisha kwa ajili yetu njia ya kushinda changamoto na majaribu mengi mengi ambayo huja moja kwa moja kama matokeo ya ushawishi wa udanganyifu wa adui na mashambulizi yake.
many which come as a The way is simple.
Njia hiyo ni rahisi.
Kupitia watumishi wake, Mungu huzungumza nasi watoto wake na kutupa amri. Tunaweza kutamka upya mstari huo nilioudondoa kusema, mimi Bwana nimemwita mtumishi wangu Rais Russell M. Nelson na kusema naye kutoka mbinguni na kumpa yeye amri. Je, ukweli huu sio mtukufu? Inashuhudia kwa dhati kwamba Bwana kwa kweli alizungumza na Joseph Smith kutoka mbinguni. Kuanzia ono la kwanza kuu, yeye pia anazungumza na Rais Nelson katika wakati wetu. Nashuhudia kwamba Mungu alizungumza na manabii katika enzi zilizopita na kuwapa amri zilizokusudiwa kuongoza watoto wake kwenye furaha katika haya maisha na utukufu katika maisha yajayo. Mungu anaendelea kutoa amri kwa manabii wetu aliye hai leo hii. Mifano ni mingi usawa katika kufunza Injili kunakolenga nyumbani, kunakosaidiwa na kanisa, kubadilishwa kwa walimu wa nyumbani na kuwatembelea na kuhudumia, na marekebisho kwa kanuni na ibada za hekalu na programu mpya ya watoto na vijana vinavyoanza mwaka 2020. Ninashangazwa na wema wa huruma ya Baba mpendwa wa mbinguni na mwanaye Yesu Kristo, ambao walirejesha kanisa la Mwokozi duniani kwa mara nyingine, na amemwita nabii katika yetu. Urejesho wa Injili ya Yesu Kristo unasawazisha nyakati za hatari na utimilifu wa nyakati. Utiifu wa amri uliotolewa kwa nabii wetu ni ufunguo sio tu katika kuepuka ushawishi wa mdanganyifu, lakini pia katika kupata shangwe na furaha ya kudumu. Fomula hii takatifu kidogo ni rahisi. Haki au utakatifu kwa amri huleta baraka, na baraka huleta furaha au shangwe katika maisha yetu. Hata hivyo, kwa njia sawa na ile ambayo adui alijaribu kumdanganya Musa, anatafuta kutudanganya na wewe. Siku zote amejifanya kuwa kitu ambacho hayuko. Siku zote anajaribu kuficha uhalisi wake. Anadai kwamba utiifu utatufanya maisha yawe yenye huzuni na kwamba itakunyima furaha. Je, unaweza kufikiria kuhusu baadhi ya mbinu zake za udanganyifu? Kwa mfano, je, hutoa maelezo pungufu ya madhara haribifu ya madawa ya kulevya na unywaji wa pombe na badala yake hupendekeza kwamba itakuletea raha. Anatuzamisha ndani ya vitu hasi ambavyo vinaweza kupatikana katika mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na milinganisho ya kudhoofisha na uhalisia usio wa kweli. Kwa nyongeza, anatuhatarisha na maudhui ya kudhuru yanayopatikana mitandaoni yanayosambazwa kwa ajili ya kudhuru au kusababisha uchungu kama vile pornography, mashambulio dhahiri dhidi ya wengine kupitia udhalimu wa mtandaoni na kusambaza habari zisizo za kweli, kusababisha wasihofu katika mioyo na akili yetu. Maneno yaliyoandikwa karne nyingi zilizopita na nabii wa kitabu cha Mormoni yanafaa hasa kwa siku yetu. Uovu haujakata kuwa furaha, na tuweze kutambua udanganyifu wa shetani kwa kile ulicho, na tuweze kustahimili na kutambua uongo na ushawishi wa yule anayetafuta kuangamiza nafsi zetu na kuiba furaha yetu ya wakati huu na utukufu wetu wa siku za baadaye. Wapendwa kaka na dada zangu, ni lazima tuendelee kuwa waaminifu na uangalifu, kwa maana hiyo ndiyo njia pekee ya kutambua ukweli na kusikia sauti ya Bwana kupitia watumishi wake, kwani Roho huzungumza ukweli wala sio uongo. Vitu hivi vimedhihirishwa wazi wazi kwetu kwa wokovu wa nafsi zetu, kwani Mungu alivizungumza pia kwa manabii wa kale. Sisi ni watakatifu Mwenyezi Mungu, tumaini la Israeli. Je, tutasita? Je, tutaona haya au kuepuka vita? La, kwa amri ya Mungu nafsi ya moyo wa mkono, waaminifu na wa kweli daima tutakuwa. Ninatoa ushahidi wangu juu ya utakatifu wa Israeli, hata jina la Yesu Kristo. Nashuhudia juu ya upendo wake wa kudumu, ukweli na furaha ambayo inawezeshwa na dhabihu yake ambayo haina mwisho na ni ya milele. Tunapotii amri zake daima tutaongozwa katika njia sahihi na tutadanganywa. Katika jina takatifu la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
We are grateful
Tunashukuru kwaya ya Tabernacle katika Temple Square kwa muziki mtamu ambao wametuimbia asubuhi hii. Kwaya sasa itatubariki kwa True to the Faith. Mnenaji wetu wa mwisho wa kikao hiki atakuwa nabii wetu mpendwa, Rais Russell M. Nelson. Kufuatia hotuba yake, kwaya itafunga mkutano kwa kuimba Love Divine, All Love Excelling. Maombi ya kufunga kisha yatatolewa na dada Becky Craven anayetumikia kama mshauri wa pili katika urais mkuu wa wasichana.
Wapendwa kaka zangu na dada zangu, asanteni nyote mnayofanya katika kusaidia kukusanya Israeli pande zote mbili za pazia, kuimarisha familia zenu na kubariki maisha ya wale wenye shida. Asanteni kwa kuishi kama wafuasi wa kweli wa Yesu Kristo. Mnajua na mnampenda kutii amri zake kuu mbili, kumpenda Mungu na kuwapenda majirani zenu. Katika miezi 6 iliyopita, mimi na dada Nelson tumekutana na maelfu ya watakatifu tulipokuwa tumesafiri kwenda Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini, visiwa Pacific na miji mbalimbali nchini Marekani. Tunaposafiri, tumaini letu ni kujenga imani yenu, lakini daima tunarudi imani yetu ikiwa imeimarishwa na waumini na marafiki tunaokutana nao. Naweza kushirikiana nanyi nyakati tatu zenye tija kutoka kwenye matukio yetu ya hivi karibuni. Mwezi Mei, dada Nelson pamoja na mimi tulisafiri na mzee Gerrit W. Gong na Susan Gong kwenda Pacific ya Kusini. Tulipokuwa Auckland, New Zealand, tulipata heshima kukutana na maimamu kutoka misikiti miwili huko Christchurch, New Zealand, ambapo miezi miwili tu iliyopita waabudu wasio na hatia walikuwa wameuawa kwa vitendo vya kutisha. Tulitoa mkono wetu wa pole kwa ndugu hawa wa imani nyingine na tukasisitiza tena nia yetu ya pamoja kutetea uhuru wa kidini. Pia tulijitolea nguvu kazi na msaada wa kifedha wa kujenga upya misikiti yao. Mkutano wetu na viongozi hawa wa Kiislamu ulijawa na hisia nzuri za kindugu. Agosti, pamoja na mzee Quentin L. Cook na dada Mary Cook, dada Nelson pamoja na mimi tulikutana na watu huko Buenos Aires, Argentina. Wengi wao si wa imani yetu, ambao maisha yao yamebadilishwa na viti mwendo kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa miguu vilivyotolewa na kitengo chetu cha hisani cha Watakatifu wa Sura Mwili. Tulitiwa moyo walipokuwa wakionyesha shukrani iliyojaa furaha kwa kupata njia yao mpya ya kutembea. Wakati wa tatu wa thamani ulikuwa wiki chache zilizopita hapa katika jiji la Salt Lake. Ulikuja kutoka kwenye barua ya kipekee iliyoandikiwa wakati wa kumbukizi yangu ya kuzaliwa kutoka kwa msichana ambaye nitamwita Mary, mwenye umri wa miaka 14. Mary aliandika juu ya mambo ambayo mimi na yeye yanafanana. Na nukuu, una watoto 10. Tuko watoto 10. Unaongea Kimandrini. Watoto 7 kati ya familia yangu pamoja na mimi tuliasiliwa kutoka China. Kwa hivyo Mandarini ndio lugha yetu ya kwanza. Wewe ni daktari wa moyo. Dada yangu amefanya upasuaji wa moyo mara 2. Unapenda kanisa la masaa mawili. Tunapenda kanisa la masaa mawili pia. Wewe una sauti nzuri. Kaka yangu naye ana sauti kamilifu pia. Yeye ni kipofu kama mimi. No, mwisho wa kunukuu. Maneno ya Mariamu yalinigusa sana na kufunua si tu roho yake kuu, bali pia kujiweka wakfu kwa baba na mama yake. Watakatifu wa siku za mwisho, kama ilivyo kwa wafuasi wengine wa Yesu Kristo, daima wanatafuta njia za kusaidia, kuinua na kupenda wengine. Wale walio radhi kuitwa watu wa Bwana wapo radhi kubebeana mizigo, kuombeleza na wale wanaoomboleza, na kuwafariji wanaohitaji faraja. Kwa kweli wanatafuta kuishi amri kuu ya kwanza na ya pili. Tunapompenda Mungu kwa mioyo yetu yote, yeye hubadilisha mioyo yetu kwa ustawi wa wengine katika mzunguko mzuri wa wema.
Haiwezekani kuhesabu kiasi cha huduma ambayo watakatifu wa siku za mwisho hutoa ulimwenguni kote kila siku ya kila mwaka. Lakini inawezekana kuhesabu mazuri ambayo kanisa kama taasisi hufanya ili kubariki waume na wake, wavulana na wasichana ambao wanahitaji mkono saidizi. Misaada ya kibinadamu ya kanisa ilianzishwa mwaka 1984. Wakati huo mfungo katika kanisa lote ulifanywa ili kupata fedha za kuwasaidia wale walioathirika na ukame huko Afrika Mashariki. Waumini wa kanisa walichanga dola milioni 6.4 katika siku hiyo moja ya mfungo. Kisha mzee M. Russell Ballard na ndugu Glenn L. Pace walipelekwa Ethiopia kuangalia jinsi pesa hizo zilizowekwa wakfu jinsi zingeweza kutumiwa vyema. Jaribio hili lilithibitisha kuwa mwanzo wa kile ambacho kilijulikana kama misaada hisani ya watakatifu wa siku za mwisho. Tangu wakati huo, misaada hisani ya watakatifu wa siku za mwisho imetoa zaidi ya dola bilioni 2 katika kusaidia wale wenye shida ulimwenguni kote. Msaada huu hutolewa kwa wapokeaji bila kujali uhusiano wao na kanisa, utaifa, rangi, mwelekeo wa jinsia au ushawishi wa kisiasa. Lakini hiyo sio yote. Ili kuwasaidia waumini wa kanisa la Bwana wenye shida, tunapenda na kuishi sheria ya zamani za mfungo. Tunashinda njaa ili kusaidia wengine ambao wana njaa. Siku moja kila mwezi tunashinda bila kula na tunatoa gharama ya chama hicho na zaidi ili kusaidia wale walio na shida. Sitasahau kamwe safari yangu ya kwanza kwenda Afrika Magharibi mwaka 1986. Watakatifu walikuja kwenye mikutano yetu kwa idadi kubwa. Ingawa wengi walikuwa si wenye uwezo mkubwa, wengi walikuja wakiwa wamevaa mavazi meupe yasiyo na madoa. Nilimuuliza rais wa kigingi ni kwa jinsi gani yeye aliweza kuwatunza waumini walio maskini. Akajibu kuwa maaskofu wao wanawajua watu wao vizuri. Ikiwa washiriki wangeweza kumudu milo miwili kwa siku, hakukuwa na sababu ya msaada. Lakini ikiwa wangeweza kupata chakula mlo moja tu au chini ya hapo, hata kwa msaada wa familia, maaskofu walitoa chakula kilicholipiwa kutokana na matoleo ya mfungo. Kisha akaongea ukweli huu wa kushangaza: michango yao ya matoleo ya mfungo mara nyingi huzidi gharama zao. Matoleo ya ziada ya mfungo yalipelekwa kwa watu sehemu nyingine ambao wanahitaji mahitaji yao yaliyozidi watoaji. Watakatifu wale waaminifu wa Kiafrika walinifundisha somo kubwa juu ya nguvu ya sheria na roho ya mfungo. Kama waumini wa kanisa, tunajisikia kuwa na undugu na wale wanaoteseka kwa njia yote ile. Kama wana na mabinti wa Mungu, sisi sote ni kaka na dada. Tunatii maagizo toka Agano la Kale: utafungua mkono wako kwa kaka yako, kwa maskini wako na kwa mhitaji wako. Pia tunajitahidi kuishi mafundisho ya Bwana Yesu Kristo kama yalivyoandikwa katika Mathayo sura 25, nukuu, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitizama. Kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mwisho wa kunukuu. Acha nitoe mifano michache tu juu ya jinsi kanisa linavyofuata mafundisho hayo ya Mwokozi. Ili kusaidia kupunguza njaa, kanisa hufanya kazi kwenye ghala 124 za maaskofu ulimwenguni kote. Kupitia wao, takriban misaada 400,000 ya chakula hutolewa kila mwaka kwa wanaohitaji.
Katika maeneo ambayo hakuna ghala, maaskofu na marais wa matawi hutumia toka kwenye mfuko wa matoleo ya mfungo ya kanisa kutoa chakula na mahitaji kwa waumini wenye shida. Hata hivyo, changamoto ya njaa huenda mbali zaidi ya mipaka ya kanisa na inaongezeka ulimwenguni kote. Ripoti ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa ilionyesha kuwa idadi ya watu wasio na lishe bora ulimwenguni sasa inazidi milioni 820 au karibu mtu mmoja kati ya 9 ya wakazi wa duniani leo. Ni takwimu za kutisha kiasi gani! Tunashukuru sana kwa michango yenu. Asanteni kwa ukarimu wenu wa moyo. Mamilioni kote ulimwenguni watapata chakula kinachohitajika sana, mavazi, malazi ya mudu, viti mwendo kwa wenye ulemavu, dawa, maji safi na zaidi. Magonjwa mengi ulimwenguni huja kwa sababu ya maji yasiyo safi. Hadi leo kanisa limesaidia kutoa maji safi katika mamia ya jamii katika nchi 76. Mradi mmoja huko Luputa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mfano mzuri. Pamoja na idadi ya watu kuzidi 100,000, mji haukuwa na maji ya bomba. Raia walilazimika kutembea umbali mrefu kupata vyanzo vya maji. Ingawa chemchemu ya mlimani iligundulika umbali wa maili 18, wenyeji hawakuweza kupata maji hayo mara kwa mara. Wakati wamisionari wetu wa huduma za kibinadamu walipopata habari juu ya changamoto hii, walifanya kazi na viongozi wa Luputa kwa kusambaza vifaa na mafunzo ya kutumia mabomba kupeleka maji kwenye jiji. Watu wa Luputa walitumia miaka 3 kuchimba mtaro wa mita 1 kupitia mwambani na msituni. Kwa kufanya kazi pamoja, siku ya furaha hatimaye ilifika, wakati maji yatiririkayo na safi yalipopatikana kwa wote katika jiji mji ule. Kanisa pia husaidia wakimbizi, iwe ni kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe, majanga ya asili au mateso ya kidini. Zaidi ya watu milioni 70 sasa wamehamishwa kutoka kwenye makazi yao. Mwaka 2018 pekee, kanisa lilitoa vifaa vya dharura kwa wakimbizi katika nchi 56. Kwa kuongezea, washiriki wengi wa kanisa hujitolea wakati wao kusaidia wakimbizi kujumuika katika jamii mpya. Namshukuru kila mmoja wenu ambao mnajitahidi kuwasaidia wale ambao wanajaribu kuanzisha makazi mapya. Kupitia matokeo ya ukarimu kwenye maduka ya viwanda vya Deseret nchini Marekani, mamilioni ya nguo hukusanywa na kuchambuliwa kila mwaka, huku maaskofu wa maeneo wakitumia hesabu hii kubwa kusaidia waumini kwenye shida. Sehemu kubwa hutolewa kwenye mashirika mengine ya hisani ambayo husambaza vitu hivyo ulimwenguni kote. Na mwaka jana tu kanisa lilitoa huduma ya macho kwa watu zaidi ya 300,000 katika nchi 35. Huduma kwa watoto wachanga wa maelfu ya kina mama na watoto wachanga katika nchi 39, na vitimwendo kwa watu wenye ulemavu wa miguu kwa watu zaidi ya 50,000 wanaoishi katika nchi mbali kadha kadha. Kanisa linajulikana vyema kwa kuwa miongoni mwa waitikiaji wa kwanza wakati janga linapotokea. Hata kabla ya kimbunga kutokea, viongozi wa kanisa na wafanyakazi katika maeneo yaliyoathiriwa wanapanga mipango ya jinsi ya kupeleka vifaa vya misaada na misaada kwa kujitolea kwa wale ambao wataathirika. Mwaka jana pekee kanisa lilifanya miradi zaidi ya 100 ya kusaidia katika maafa ulimwenguni kote, kusaidia waathiriwa wa vimbunga, moto, mafuriko, matetemeko ya ardhi na majanga mengine.
Wakati wowote inapowezekana, waumini wetu wa kanisa wakiwa na vesti za njano vya mikono saidizi hukusanyika katika idadi kubwa ili kusaidia wale walioathirika na janga. Aina hii ya huduma inayotolewa na wengi wenu ndio kiini cha kutumikiana. Kaka zangu na dada zangu wapendwa, shughuli ambazo nimezielezea ni sehemu ndogo tu ya kuongezeka kwa ustawi wa uhamasishaji wa kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho, na ninyi ndiyo mnaowezesha haya kufanyika kwa sababu ya maisha yenu ya mfano, mioyo yenu ya ukarimu na mikono yenu ya usaidizi. Haishangazi kwamba jamii nyingi na viongozi wa serikali wanasifu juhudi zenu. Tangu nimekuwa rais wa kanisa, nimeshangazwa na jinsi marais wangapi, mawaziri wakuu na mabalozi wengi wamenishukuru kwa dhati kwa msaada wetu wa kibinadamu kwa watu wao, na wameelezea kushukuru kwa ajili ya nguvu ambayo waumini wetu waaminifu huleta katika nchi yao kama raia waaminifu na wanaochangia. Nimeshangazwa pia na wakati viongozi ulimwenguni wametembelea urais wa kwanza wakielezea matumaini yao kwa kanisa kuanzishwa katika nchini mwao. Kwa nini? Kwa sababu wanajua watakatifu wa siku za mwisho watasaidia kujenga familia na jamii zenye nguvu na kufanya maisha bora kwa wengine popote wanapoishi. Bila kujali ni wapi tunapaita nyumbani, waumini wa kanisa hujisikia shauku juu ya ubaba wa Mungu na undugu wa binadamu. Kwa hivyo, shangwe yetu kuu huja wakati tunapowasaidia kaka na dada zetu bila kujali ni wapi tunaishi katika ulimwengu huu mzuri. Kutoa msaada kwa wengine, kufanya bidii ya kuwajali wengine kama vile au zaidi ya sisi tunavyojijali wenyewe ni shangwe yetu. Hasa naweza kuongeza, wakati ambao si mwafaka na wakati ambao hututoa katika eneo letu la faraja. Kuishi amri hiyo ya pili ni kiini cha kuwa mfuasi wa kweli wa Yesu Kristo. Kaka zangu na dada zangu wapendwa, mnaishi kwa mfano wa matunda ambayo hutokana na kufuata mafundisho ya Yesu Kristo. Ninawashukuru, ninawapenda. Ninajua kwamba Mungu anaishi. Yesu Kristo ndiye Kristo. Kanisa lake limerejeshwa katika siku za mwisho ili kuelekeza malengo yake matakatifu. Ninashuhudia hivyo katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, tunakupenda na mwanao Yesu Kristo, na tunashukuru kwa Roho Mtakatifu na upendo wako ambao tumeusikia katika mkutano huu. Tunashukuru kwa nabii anayeishi na mwongozo wako na mawazo kwetu na kanisa la mwanao. Tunaomba utubariki ili tuweze kuona na tuishi kulingana na maufunuo na kuweza kutumikia kaka zetu na dada zetu ambao wapo miongoni mwetu duniani. Tunaomba watusaidie tunapoendelea kujitahidi kuwa kama mwanao Yesu Kristo, mkombozi wetu. Na haya ni maombi yetu kutoka mioyoni mwetu kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
This has been a broadcast of the
Haya yamekuwa matangazo ya mkutano
Annual General Conference of the Church of Jesus Christ of Latter-day
la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho. Wanenaji walichaguliwa kutoka kwa viongozi wakuu wenye mamlaka na maafisa wakuu wa kanisa. Muziki ulitolewa na kwaya ya Tabernacle katika Temple Square.
This broadcast has been furnished
Matangazo haya yametolewa kama huduma ya umma na Bonneville Distribution. Kutoa nakala upya kokote, kurekodi, kunakili au matumizi mengine ya mpango huu bila ruhusa iliyoandikwa ni marufuku.